Mbele pale ukaandika mwanamke ana sifa ngapi? Mke mwema ana sifa ngapi?
Mstari ngapi?
Mithali 31 mstari wa 10.
Nasoma kwa jina la Bwana. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita marijani. Marijani unaelewa ni kitu cha thamani. Kitu cha thamani. Twende.
Moyo wa mmewe humwamini,
Ishia hapo. Yaani moyo wa mume wake mwamini. Endelea.
wala hatakosa kupata mapato.
Wala hataweza kukosa mapato, hawezi kulala njaa. Ndugu katuliza, sijui unanielewa kama unalala na njaa ni kwako. Ama hofu yako hiyo. Tuendelee.
Humtendea mema wala si mabaya
Kumtetea mema mume wake wala si mabaya. Zote ni sifa hizo,
siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake. Tuendelee, bado sifa zinaendelea, hazijaisha.
Afanana na merikebu.
Afanana na merikebu,
Nimeruka kidogo, 13. Hutafuta sufu na kitani,
kutafuta sufu na kitani,
hufanya kazi yake kwa mikono, kwa moyo.
kufanya kazi yake kwa mikono, kwa moyo wake wote.
Afanana na merikebu za biashara,
Afanana na merikebu za biashara. Nani ambaye amewahi kukiona kibanda kichapo kinauziwa nyanya?
huleta chakula chake kutoka mbali.
Kuleta chakula chake kutoka mbali.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Hapo subiri. Huamka kabla haujaisha usiku.
Yaani asubuhi.
Anapoamka mume wake huikuta chai. Hata kama sio chai, hukikuta kiporo na mboga zilizochemshwa zile za jana. Kama chai haipo, kiporo. Kama anakulaga. Kama haragi magimbi hapo, magimbi. Kwende.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
na wajakazi wake sehemu zao.
na wajakazi wake sehemu zao.
Huangalia shamba akalinunua
Hapo huangalia shamba akalinunua.
kwa mapato ya mikono yake.
Kwa mapato ya mkono wake. Ni nani mwanaume ambaye anyoshe mkono mwanamke ambaye amenunua kiwanja alafu mume wake anakijua? Wengi wananunua ila wameficha. Tukikosana narudi kwangu, tukifanya hivi naenda kwangu.
Bwana.
Alafu ndani ya moyo anasema mume wangu tuko pamoja. Hatupo pamoja, ila kila mtu yupo kivyake. Kinachotufanyisha tukae pamoja ni hao watoto. Twende twende, endelea.
Amina, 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 amina. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi,
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, kutia mikono yake nguvu.
hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Huona kama biashara yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Wewe taa haizimiki usiku. Twende hapo.
Hutia mikono yake katika kusokota,
Kutia mikono yake katika kusokota. Twende, endelea.
na mikono yake huishika pia.
Na mikono yake huishika pia. Twende.
Huwakunjulia masikini mikono yake,
Huwakunjia maskini mikono yake,
na huwanywesha wahitaji mikono yake.
naam huwaonyesha wahitaji mikono yake.
Hawahofii theluji
Hawahofii theluji
watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
watu wa nyumbani mwake, maana watu wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Amina.
Wewe unakaa na mtoto wa dada yako anavaa suruali ya 200, wa kwako anavaa ya 1000. Unakaa na mtoto wa binamu yako anavaa suruali ambayo haieleweki, wa kwako. Ukifika usiku, amka mje mle vinini, mnaita nini ile mishikaki ule, au mnazima taa muda wa chakula, alafu hapa chini kwenye meza panawekwa nyama. Hayo maisha tumeyapitia sana. Unakuta ugali unapikwa pa pa unaisha. Mbona huyu ugali hauendi? Uzio unakula na nyama zinanukia.
Ile pale kilichofanyika, umeme hauwezi kuingizwa ndani. Sasa kwa kuwa hauwezi kuingizwa ndani, badilisha maiki. Kwa kuwa umeme hauwezi kuingizwa ndani, basi huwa anakula, ananyofoa. Wewe mtoto wa dada yako, aidha kaka yako aliyofariki, aidha mjomba wako, aidha yoyote, hata uliyemchukua wewe mwenyewe ndio uliyemchukua. Twende, umefunika. Endelea, usifunike. Hujifanyia nini?
Ngoja. Kufanya nguo za kitana huziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Amina, amina.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao.
Anaucheka wakati ujao. Yaani yeye njaa inapokuja wanasema mwaka huu barani mahindi yamebebwa, mwaka huu mpunga wote umeisha. Yeye anacheka kwa sababu
Hufumbua kinywa chake kwa hekima,
hufumbua kinywa chake, yaani kwa hekima. Mume wangu,
na sheria ya wema i katika ulimi wake.
na sheria ya wema ipo katika ulimi wangu. Hatamki matamki ya ovyo ovyo.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Huangalia sana njia za nyumbani mwake,
wala hali chakula cha uvivu.
wala hali chakula asichokijua.
Wanawe huondoka na kumwita heri,
Watoto wake huondoka na kumuita heri.
mmewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Yaani mwanaume anasema wanawake wengi wamepita sana, lakini wewe umewazidi wote. Hapo twende.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Funika. Upendeleo hudanganya. Mwanamke amchii Bwana ndiye atakayesifiwa. Hata ungenunua gauni ya 48,000 kama huna Mungu takataka. Nice. Hizo ni siri. Kuna siku 21 za mwanamke mwema, wala sio tatu, 21 mnaziweza. Yupo naye amkaga asubuhi anapika chai zaidi ya kusema tumezeeka, pika sijui wamesema huku wanasemaje, Wanyakyusa wanasema tukangere, wengine hao wanasema tumezeeka, wengine wanasema tuogogoro sijui ipo tugogo shati. Sasa uzee wako utakufanya hakuna mwanamke mzee mume wake, hakuna mwanamke mzee mume wake.